Kila mtu atafute Mungu wake. Kama ni Mungu muti, kama ni Mungu mgomba, kama ni Mungu samaki, bile vyote. Afande Sele, Afande Sele. Na ule msanii kwa kweli alikuwa anampenda sana Rais Magufuli, na ikamchanganya sana, ikamchanganya sana, akafika kiwango yenye akatukana Mungu, akakatala, akasema kabisa kama Mungu haiko. Mungu mwenye tunaombaka ni wa uongo kabisa, ni Mungu wa wazungu. Juu ingelikuwa ni Mungu mwenye tunaombaka kama sasa vile hangichukua rais na akamubeba.
Wote mshughulikieni huyo, na msipomshughulikia, wallahi nyote mmoja mmoja mtakuja kufa na mtaondoka duniani. Na miongoni mwa maswali mtakayoulizwa ni juu ya madaraka mliopewa na Mola, kisha alipotukanwa na Afande Sele mmeshindwa kumtetea Mola wenu.
Jambo mpendwa msikilizaji, ni kipindi kyako tena kipendelevu, Kengele ya Mjini, Kiswahili Fasili. Mimi ambao niko mbele zenu naitwa kwa jina la Chiram John. Karibu tena kutufata, tuna mada mazuri sana ambayo utapendezwa tena nayo kwa siku ya leo. Karibu, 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 muwe wengi ili tufaidike sisi sote. Utakuwa unafanya vizuri. Na bila tena kusahau, endelea kushare kwa wengine, partager kwa wengine ili nao wafaidike, utakuwa unafanya vizuri sana. Basi karibu tena na kupenda tena sana. Karibu, karibu. Mpendwa msikilizaji, tuko na mada mazuri ambayo tutazungumzia kwa siku ya leo kufatana na vitu ambavyo vimepitikana kuhusu kifo ya Rais Joseph Pombe Magufuli. Kuna msanii mmoja anaitwa kwa Afande Sele. Afande Sele. Na ule msanii kwa kweli alikuwa anampenda sana Rais Magufuli, na ikamchanganya sana, ikamchanganya sana, akafika kiwango yenye akatukana Mungu, akakatala, akasema kabisa kama Mungu haiko. Mungu haiko. Mungu mwenye tunaombaka ni wa uongo kabisa, ni Mungu wa wazungu. Juu ingelikuwa ni Mungu mwenye tunaombaka kama sasa vile hangichukua rais na akamubeba. Rais ambaye alikuwa anapendwa sana, alikuwa anajali wanyonge, lakini na watu wa kingali wanampenda, lakini Mungu akamchukua. Akasema ule Mungu hamkubali. Nasikia amesema kila mtu atafute Mungu wake, aombe Mungu wake kadiri ya ngisi anajisikia. Kama itakuwa muti Mungu mgomba, kama itakuwa Mungu muti, Mungu samaki, Mungu nani. Anasema kila mtu ajitafutie juu Mungu mwenye tunaombaka ni wa uongo, ni wa uongo. Na anasema yeye wamwache yake, ataendelea kuvuta bangi yake kama vile anavyojisikia. Na anasema imani yake kwenye na msukuma ni kusema kama yeye atajitafutia Mungu wake, na Mungu wake ni Mungu moto. Anajifasiria. Alafu endelea kufuata, utasikia mwenyewe ngisi anajifasiria.
Maisha. Ina maana hata mvua yenyewe inanyesha baada ya jua kuwaka, kuleta joto duniani au baharini, na mvuke kupanda juu na mvua ikanyesha. Kwa naamini kwamba hata pamoja mvua ni baraka, lakini baraka ile haiji bila moto. Alafu pia naamini moto ni kila kitu, kwa sababu leo ukienda kwenye bahari kuna viumbe wanaishi kwenye maji, kuna viumbe wanaishi angani, kwenye miti, kuna viumbe wanaishi ardhini, kuna viumbe wanaishi kila mahali, lakini hakuna kiumbe anaishi kwenye moto. Kwa sababu moto naamini kama maandiko yanavyosema, moto ni Mungu, ni moto ulao. Kwa hiyo naamini moto ndio mfumo ambao hata Mungu anatokana na moto wenyewe, kwa sababu kwa mfano leo hata ukitazama jua linapowaka jua ndio kila kiumbe kinaweza kuona kama utukufu umekuja pale. Leo jua linapoondoka mchana likahamia upande mwingine, maana jua halilali, ambapo mimi naamini ndio Mungu mwenyewe. Ina maana jua halilali kwa sababu gani? Mungu anasema Mungu halali wala hasinzii. Lakini vitu vyote vinaweza vikapotea, lakini jua hata ukiona kama leo haliwaki hapa Tanzania saizi, sio kama limezimika, na maana linawaka Marekani huko, linawaka sehemu nyingine, dunia inazunguka jua tu. Kwa jua ni kama Kitu ambacho ukisema Mungu ni hajulikani au Mungu hujui ni kitu gani, hapo bado mimi naamini kwangu siwezi kuabudu kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo mimi naamini Mungu ni lile jua linalowaka, sababu ndio moto mkuu kuliko mioto yote. Kwa hivyo hata leo hii huwezi kufanya kitu chochote bila moto. Hata unaona tunamulika taa hizi, si umeme umewaka ni moto, TV imewaka ni moto, sijui ili kochi imetengenezwa kwa moto, hii simu, kila kitu ni hata hii glasi imetupitia kwenye moto, hata hichi chuma moto ndo kila kitu kinachosababisha dunia iendelee kuwepo. Hata ukiona gari yako imepaki pale ukiwasha ni moto unawaka ndo unatembea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama Mungu ni moto ulao, basi mimi napaswa niliwe na moto ule. Nikiamini kwamba kumbe hata malaika wameumbwa kwa moto, hawajaumbwa kwa udongo kama sisi. Kwa na hali halisi ya ubinadamu ambayo mimi naamini nimeuchunguza. Binadamu unaweza kusema leo mtu anajifanya yeye mtu wa dini sana, lakini ukimfuatilia kinyume yake ni mtu mwovu kabisa, mtu mbaya kabisa na ni mnafiki kabisa. Yuko mwingine anajifanya yeye mlokole, lakini ukicheki tabia zake za nje nyuma ya pazia ni mtu ambaye anadanganya watu, anadhulumu. Yuko mwingine anasema mimi ni Muislamu sala tano, ukimfuatilia nyuma ya pazia watu mpaka wanakula nguruwe akiwa anajifanya Waislamu. Yaani vitu ambavyo tunaamini, vitu ambavyo tunazungumza mambo hatuyaamini. Sababu mimi nikaona ili mambo yao kuyaondoa, basi ni afadhali mimi katika nikiamini kwamba ukiishi kwa udongo unakufa unarudishwa kwenye udongo. Na kama utazikwa kwenye udongo, siku ya ufufuo naamini ufufuo upo, utafufuliwa kwenye udongo tena. Na hizi nyama zimetokana na udongo, si ndio hivyo? Kwa mimi naamini nikichoma moto nitakuwa majivu. Sio, umeelewa? Kwa kama ni majivu, ina maana pale mimi ni unaposema Mungu ni moto ulao, na mimi moja kwa moja ninakuwa nimeliwa, nimeingia ndani ya Mungu mwenyewe. Hata kama tutokea mimi kesho nimekufa, nikachoma moto nikawa majivu, alafu kutoka hapo nikaja kwenye ufufuo, basi mimi sipendi kufufuliwa katika mazingira ya binadamu tena. Sasa nimegundua binadamu sio kitu kizuri cha kujivunia. Japo binadamu anaweza kujivuna sababu wanatengeneza ndege, si magari, lakini binadamu ndio kiumbe mbaya na muovu, msaliti, mnafiki, batili kuliko kiumbe chochote katika ulimwengu. Hata dunia yenyewe itamalizwa na binadamu, sio viumbe wengine. Kwa ili kukaa nao binadamu, sipasi kuzikwa kwenye udongo. Nikizikwa kwenye udongo maana yake nitafufuliwa kama binadamu tena, kitu ambacho mimi sikitaki. Mimi nataka nifufuliwe kutoka kwenye moto. Ina maana naweza nikawa malaika. Nikiwa mwovu nitakuwa shetani, sababu hata malaika mwenyewe hajaumbwa kwa udongo, kaumbwa kwa moto. Kwa naingia ndani ya moto, naingia moja kwa moja ndani ya Mungu. Mungu ninayemwamini mimi, sio Mungu asiyeonekana. Mimi Mungu ninayemwamini ni moto, na moto mkuu kuliko yote ni jua. Kwa hata samaki ambaye anaishi chini ya bahari kabisa, jua likiwaka asubuhi anatoa mgongo juu, ina maana anatoa heshima zake kwa Mungu. Hata yule mdudu ambaye anaishi chini ya ardhi, jua likiwa linaondoka jioni anatoa mgongo juu, ina maana anaonyesha utiifu wake mbele za Mungu wake. Bwana, kwa mimi naamini kwamba Mungu ni moto, na ili niweze kuingia kwake lazima nichomwe moto, niwe majivu, na kuwa nimeingia kwake moja kwa moja, na ufufuo wangu utafanana na wanadamu wengine. Kwa ndio hicho tu, na mimi silazimishi mtu mwingine aamini ninavyoamini mimi, ila mimi naamini hivyo kwamba moto ni kila kitu. Siamini kwamba tunasema na Mungu yupo lakini Mungu hajulikani alipo. Sasa sio kitu cha sioni kama ni kitu cha busara kuabudu kitu ambacho ukijui au kuogopa kitu ambacho ukijui au kuheshimu kitu ambacho ukijui. Wanasema ile fear of unknown, yaani una hofu kitu ambacho ukijui wala hakipo. Sasa hicho ni kitu gani? Kwa mimi kwangu naamini moto, naamini jua. Kwa napenda kuingia ndani ya moto nifufuliwe kama malaika kwenye dunia ijayo, kwa sababu malaika pia kaumbwa kwa moto. Na siwezi kufufuliwa kama malaika kwenye moto kama nimezikwa kwenye ardhi, kwa sababu cha udongo kinarudi kuwa udongo.
Kwa kuwa anasema kama ndani ya ikiwa ndani ya Biblia nafasi nyingine anasema kama Mungu ni moto. Na yeye anasema atatafuta Mungu wa kweli wa moto. Njoo anafasiria ni jua nini, anafasiria vile vyote. Basi acha tumufuate kwanza, tusikilize ngisi anajifasilia yeye mwenyewe. Karibu.
Leo unaacha huko Iraki ateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni unaiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Alafu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli, kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hataka hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu?
Tunakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee Betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu wanatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yaani watu wanalipigia magoti, halifanyi chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, halifanyi chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kama huyo anaamini huyo Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue Afande Sele, kuma mama yake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sasa naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?
Tunaendelea. Alafu pale kuna shehe mmoja ama mashehe fulani wakakasirika, wakasirika sana kufuatana na ile mambo ambayo mwanamuziki huo Afande Sele alitukana Mungu. Alafu mashehe fulani nao waliposirika walimulaani sana Afande Sele na kumwombea hata dua ya kusema afariki, banataka akufe. Na kaomba hata wakuu wa moja wa polisi wa majeshi ya polisi bamkamate bamufungi juu amezaraulisha Tanzania yote mzima na ametukana Mungu, amemkufuru Mungu. Alafu wakasema ile jambo hawawezi kuikubalia kuona Mungu aliyeumba mbingu na dunia amtukane vile na zaraulishe wa Tanzania vile na kudharau watu ambao wanamkubali Mungu na kumheshimu na kumwabudu na kumuomba. Alafu alisirika sana na akasema huyu mtu, akatoa hata masiku ya kusema anapenda ule mtu akufe, afariki. Na akasema hata na mwanajeshi la polisi ambaye mkuu wa polisi ambaye alitoa jina kusema amchukua mfungi, na akasema kama watamshughulikia nao wapite mwa ile ile adhabu ya kufariki. Basi acha wewe peke usikie ngisi shehe anajifasiria. Karibu.
Hili jambo ambalo limetokea katika nchi yetu, Mtanzania anafikia hatua kumkufuru na kumtukana Mwenyezi Mungu aliyoiumba Tanzania na Watanzania na walimwengu kwa ujumla. Inawezekana mimbarini nilikasirika sana kiasi ambacho pengine hata maneno yangu hayakuwa katika hali ya ufasaha. Nirudie niseme, ninatoa wito kwa jeshi la polisi chini ya kamanda Simon Sirro, nimwambie ya kuwa kuna Mtanzania anajiita Afande Sele, ametoa clip ya audio leo imesambaa Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Ameichafua nchi yetu na kutuchafua sisi sote. Ametupaka matope. Dunia inatushangaa, dunia inatustaajabu. Mtanzania huyu katika klipu yake hii, kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kumchukua kiumbe wake Dr. John Pombe Magufuli, katika kukufuru kwake huyu Afande Sele, anafikia pahala anamlaumu, anamshutumu na anamkufuru Mola wetu wa haki. Kafikia pahala anamtukana Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, mfalme wetu na kila kitu chetu, anamtukana matusi ya nguoni. Kafikia hatua kumtukana Mola wake na Mola wetu kwa ujumla, tusi la mama. Kwa heshima ya Allah na utukufu wake, hii clip hatuwezi kuwasikilizisha. Mimi ninayo kwenye simu yangu na simu ninayo hapa msikitini.
Sasa Afande Sirro, kama unakiri kuwa wewe ni kiumbe na muumba wako ni Mwenyezi Mungu, basi lazima uchukue hatua kali kabisa dhidi ya huyu jamaa lijinga kabisa. Ukimwacha afande huyu, umejijengea CV mbaya sana mbele ya Mola wako. Jivue lawama mbele ya Mola, jivue lawama mbele ya Mola. Msiba wa Dr. John Pombe Magufuli usije ukawa sababu ya wewe kusema uko bize, nimeshindwa kumshughulikia. Mimi ninaamini majeshi yote ya nchi yetu hayajalala, yako macho, yanahangaika muda wote kulinda ulinzi na usalama wa nchi yetu. Na sina maana ya kuwa wewe ndo unyanyuke ukamkamate. Nina maana una vijana mahodari, watume wakamkamate, usiangalie umaarufu wake, mtie ndani. Kisha katika mahakama atakayopelekwa yule mkurugenzi mkuu wa mashtaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukishaletewa huyu Afande Sele, mpeleke mahakamani haraka kwa maslahi yako na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba na wewe pia. Na hakimu ambaye utaletewa huyu jamaa aliyemtukana Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wetu, Mola ambaye kila siku tunasema analipenda sana taifa hili. Tunasikiaga haya maneno, hatusikiaga? Mola ambaye tunamtanguliza kila siku mbele mbele yetu katika taifa hili, uongo kweli? Mola ambaye tukipatwa na majanga, misukosuko, mitihani, tunamkimbilia yeye kumuomba. Leo amekerwa, leo ameudhiwa, leo amekosewa, leo amevunjiwa heshima yake na kiumbe dhaifu mno katika viumbe wake, anaifuga rasta, anaikula bange, anajiita Afande Sele. Wote mshughulikieni huyo, na msipomshughulikia, wallahi nyote mmoja mmoja mtakuja kufa na mtaondoka duniani. Na miongoni mwa maswali mtakayoulizwa ni juu ya madaraka mliopewa na Mola, kisha alipotukanwa na Afande Sele mmeshindwa kumtetea Mola wenu.
Lakini kufatana na ile mambo yote, ndugu, marafiki wenzake wasanii walikuja kumuona na kumuonesha kuwa vile vitu haviko vizuri yenye alifanya, na basi akajirudia yako kisha kujifasilia kusema nini ilituma anachanganyikiwa vile, kusema atoe maneno ya vile. Akaonesha kwanza kwamba kuna siku moja hivi kwanza rais amesema tutaomba siku tatu tumulilie Mungu vile vyote, na matamko yake yote rais alikuwa akisema sana Mungu, lakini hakuelewa aenjo Mungu anaweza kumwachilia vile na kuchukua rais ambaye alikuwa anapendwa vile. Kwa mwisho akarudilia tena kutoa audio na kuingia kwa media, akasema anaomba msamaha kwa ule yoyote ambaye alisikia audio ile, anaomba msamaha, bamsamee. Akarudisha ile kauli ya kusema vibaya juu ya Mungu, na akaomba batu waendelee kumwomba Mungu na kumwabudu na kumjua kama vile kawaida, kama ni yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Ndio vile akaomba msamaha. Kwa hivi kama umesikia ile audio ukasikia unahuzunika sana ukakasirika, basi msanii wa mwanamuziki wa muziki Bongo Flava Afande Sele ameomba msamaha hadharani ya kwamba wamsamee, wamsamee, wamsamee. Asante.
Miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tusitumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu.
Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigania Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigania mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa ya kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana.
Asante mpendwa msikilizaji wa kipindi Kengele ya Mjini Kiswahili Facile, na kuhitaji kuacha maoni yako kufatana na mambo ambayo umeyasikia, utuandikie. Kama uko na vya kuongeza uongeze, tuchambue pamoja, tuangalie kufatana na mada yetu ngisi inasema kwa siku ya leo. Ila ngambo yako, ila nina swali kwako msikilizaji kufatana na mambo unasikia ambayo mashehe walitumikisha kuombea Afande Sele dua ya kusema afariki, kutoa mwito wa mkamate wa mfunge, na natoa jina ya mkubwa wa jeshi la polisi ambaye atakaye mchukua na kumfunga, na kusema kama wale wote hawamfungi, kama wamkamate wamfunge, nao wanawaombea kifo, nao wapite vile vile tu kama vile Afande Sele. Sasa nilitaka kuuliza ngisi ile namna yenye mashehe walitumikisha vizuri, walitumikisha vibaya? Ni kwako kutuambia. Kama nitaweza kuleta mwangaza kidogo ama kwenye mimi najua kama maneno ya Mungu inatuambia, kwanza tunajua kwanza Mungu hakose namna ya kujipigania, kwa kuwa maneno ya Mungu inatuambia kwamba Mungu anajitoshelea yeye mwenyewe, na kuna wakati anasema seme vita si vyetu, lakini tumwachie vita yeye mwenyewe. Nikizani umenifata pale. Lakini tumesikia mashehe wamemwombea kifo na wanataka wamfunge juu wamekasirika kuona ngisi ametukana Mungu wao ama ametukana Mungu ambaye tunayemwabudu. Sijue wewe unaweza sema namna gani, unaweza uko na maoni gani kufatana na hivi ambayo tumeongea na hii ma audio na ma video ambayo umejisikia we peke. Maoni gani unaweza kutoa hapa ngambo ya mashehe na ngambo ya Afande Sele? Lakini nakwambia kama Afande Sele tayari ameomba msamaha, amejirudia yako na kaomba watu wote msamaha kwa wale wote ambao wamesikia audio na wamekasirika juu ya ile maneno ambayo ametoa na kusema juu ya Mungu. Hamuamini yule Mungu mwenye shie tunajuaka. Alishaomba tayari msamaha. Alafu nilitaka njo utuambie kufatana na mashehe walisema, unaona je kufatana na yale mambo yote ambayo wanasema juu ya Afande Sele? Sijue kama wamempigania Mungu, wewe ndio utuambie. Karibu, ila usikose kutufata kila siku ya tatu na saa 2 na miniti 15 za jioni na kila siku ya posho vile vile kwa saa zile saa 2 na miniti 15. Utakuwa unafanya vizuri kama utakuwa wakati wote tunakuwa na kipindi hiki kushare kwa wengine, kupartager kwa wengine na ku comment mada zetu, utakuwa unafanya vizuri sana. Basi karibu, usikose kutuandikia, Usikose kutupatia maoni yako, utakuwa unafanya mzuri sana. Asante sana.